Salimu katika jina la Mesia, mjambo. Tunazidi kumshukuru Muumba wetu tangia asubuhi tulipoanza mkutano hii hadi wakati huu. Shalom. Na asante sana kwa Muumba wetu ambaye amewapea ndugu nyinyi wa Messi wetu kutoka upande wa Pipeline. Si kawaida uone wa Messi wamekuja wamekaa kutoka asubuhi mpaka hii masaa. Shalom. Lakini tunampea shukrani Muumba wetu kwa sababu unaona anatufanya mapenzi yake katika hii mji wa Pipeline. Hiyo wimbo tumeimba inapatikana katika kitabu cha Zakaria 8 chapter 1 na uendelee hivi. Inaongelea kanisa ambayo ilikuwa imetabiriwa na wanabii wa kitambo ambao walikuwa wanasema mwana wa Elohim anakuja vile alikuja Jerusalem akipitia punda. Katika kuja kwake wa pili inatokea inakuja kutoka mbinguni. Shalom. Saa hiyo ilikuwa nabii ambayo ilikuja ikatimizika, alafu tunangojea tu kuja kwake Masihi. Sina la kusema mingi, najua tumekula chakula cha kiroho, tumetosheka kama wageni na tunashukuru. Shalom. Mungu Masihi tukuwatendee na kuwe nanyi kila wakati. Naitwa Isaac Langat. Nilikuwa nimetambulisha hapo awali. Tunatoka upande wa Kamara kwa watu ambao wako wamefika huko upande wa Total. Na tunawakaribisha hata nyinyi mkitutembelea siku moja, tunashiriki katika kanisa la Jerusalem Seventh-day Church of God upande wa Kamara, na nitawakaribisha kila wakati. Asante sana.
Alafu yangu pia ni kumalizia katika kitabu cha Jude 1:24. Nimesema asante kutualika. Nimesema asante lunch ambayo tumewapa, mmetupa vyakula pia vya roho. Nasema nini? So tunaporudi tunaomba tena Masihi atujali, tuelekee wiki njema. Akitujalia pia tutarudi siku nyingine. Inasemaje?
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Elohim pekee, Mwokozi wetu kwa Yahshua Masihi Bwana wetu. Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele.